بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Kwa wakati huu tuna ratiba ya darsa ya mada ya tauhid kwenye kitabu Tauhid cha Sheikh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, aliyezaliwa mwaka 1703 na kufariki mwaka 1793 miladia. Fariki 93 1700. Ndiye mwenye kitabu hiki kinachoitwa Kitabu Tauhid. Jana tulisoma tukamwelezea historia yake kwa ufupi, lakini pia tukayasoma yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Kwa leo tutaendelea insha Allah pale tuliposimamia jana mpaka pale ambapo Allah atatuwafikisha kwenye darasa yetu ya leo kwa muda tulionao. Iqra, barakallahu fik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب، وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل، أخرجاه. ولهما في حديث عتبان رضي الله عنه: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى عليه السلام: يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال: قل يا موسى لا إله إلا الله. قال: يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال: يا موسى لو أن السماوات السبع وعمرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. رواه ابن حبان والحاكم وصححه. وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة.
نعم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Huu ni mlango wa fadhila za tauhid na yale ambayo tauhidi inayafuta katika madhambi. Wama yukaffiru, na yale ambayo tauhidi inayafuta minadhunubi, katika madhambi. Kwa maana atakutubainishia kwenye mlango huu kwamba tauhid ina fadhila nyingi na athari zake ni kubwa. Tauhid, mtu kuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni muwahhid, fadhila zake ni kubwa sana. Kwa hiyo atazielezea kwenye mlango huu. Lakini pia tauhid inapelekea kufutiwa madhambi. Mtu muwahhid kwa tauhidi alionayo, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia baadhi ya madhambi yake, Kwa alipobainisha pale mwanzo wajibu wa mtu kushikamana na tauhid na kuwa muwahid pamoja na maana yake, sasa atakutubainishia fadhila za jambo hili na athari zake njema. Akasema, akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kutilia nguvu lile alilolijenga hapo mwanzo hapo juu. Akasema wa qaulullahi ta'ala, na kauli ya Allah aliyekuwa ametukuka, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am ndio ushahidi wa kwanza wa kuthibitisha lile analolisema al-muallif rahimahullahu ta'ala. Akasema, msema Allah, alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani yao na ushirikina. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani yao na shirk. Ulaika lahumul amn, hao watapata amani, hao watapata wao amani. Wa hum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. Fadhila ya tauhid, mtu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala alafu hakuchanganya na ashirki, kwa sababu shirki ni kinyume cha tauhid. Kwa hiyo huyu akawa ni mu'min safi, hana shirki ndani yake, hatendi jambo la shirki. Hawa ndio watakaopata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio walioongoka. Hapa dhulm, shirki imeitwa kwa jina la dhulm, kusema bidhulmin, kwa sababu dhulm asili yake ni wad'u shay fi ghairi mawdhi'ihi, ni kitu kukiweka mahali ambapo si pake. Na shirki imeitwa dhulm kwa sababu umeiweka ibada kwa asiyestahiki, umeipeleka ibada kwa asiyestahiki, umempa kiumbe nafasi aliyostahiki kupewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umeliweka jambo mahali sio pake. Kwa hiyo ulichokifanya kinaitwa adh-dhulm. Na pia zimekuja aya, imekuja wazi kabisa katika kueleza jambo hili, inna shirka la dhulmun adhimun, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Kama kuna dhulma basi dhulma kubwa ni ashirk. Kwa hiyo aya hii inafahamisha juu ya fadhila ya tauhid na yale ambayo yatafutwa katika madhambi na hiyo tauhid. Kwa hiyo fadhila ya tauhid na matunda yake hupatikana hapa duniani na akhira. Ukiwa wewe uko kwenye tauhid, moyo wako unakuwa ni mutmain, umetulizana na una amni, una amani. Lakini ikiwa huna tauhid, basi una hofu kuwa wewe ni mushrik, una hofu, unaogopa kila kitu, wakiogopa watafuta huku na huku ujikinge na mambo kadhaa wa kadhaa, ujikinge na majini, ujikinge na sahara, wachawi na wengineo. Ndio pale wahangaika kwa waganga upate kinga kutoka kwao, kwa sababu ya kuogopa ashirki, kuwa na shirki katika moyo. Huwezi kuwa na amani hata siku moja. Huwezi kuwa na amani kwenye nafsi yako, huwezi kuwa na amani kwenye familia yako, huwezi kuwa na amani kwenye nyumba yako, wala kwenye biashara yako, wala katika shughuli zako zote. Huwezi kuwa na amani ikiwa moyo wako umeupa nafasi ya shirki billah. Kwa hiyo ukiwa muwahid katika fadhila zake na thamara zake, unapata amani ya nafsi. Na hili ni jambo linaloshuhudiwa, wala halihitaji kuletewa ushahidi kwamba lete aya, lete hadithi. Ni maisha tunaishi namna hiyo, na tunawaona wale ambao bado hawajaielewa tauhidi na kuikubali, namna wanapobabaika katika huu ulimwengu. Wa an Ubadata ibn Samit radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ubada bin Samit, au imepokewa kutoka kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yoyote Atakayeshuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah na ni mjumbe wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, wa kalimatuhu, na ni neno lake, kun alqaha ila Maryam, alilolipeleka waliloliweka kwa Maryam, alimtuma Jibril, fanafakhna fihi min ruhina. Kwa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwake. Akashuhudia hivyo na kwamba Isa si mwana wa Mungu wala si Mungu, bali ni mja wa Allah na ni mjumbe wake. Waljannata haqqun, na akashuhudia ya kwamba pepo ni haki, pepo ipo. Wanara haqqun, na kwamba moto ni haki, kwamba moto upo. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza yeye katika pepo. Ala ma kana min al'amal, ala ma kana min al'amal, juu ya hali yoyote aliyokuwa nayo katika amali. Hapa yahtamilu maanayain, yani adkhalahu Allahu ta'ala aljanna wa in kana muqassiran wa lahu dhunub, Allah atamuingiza yeye peponi hata akiwa ni mwenye kuzembea au mwenye kufanya upungufu na hali ya kuwa yeye ana madhambi. Lianna almuwahhida la budda lahu min dukhuli aljanna, kwa sababu muwahhid mwenye kumpokesha Allah hapana budi kwake kuingia peponi. Na maana ya pili, adkhalahu Allahu aljanna wa takunu manzilatuhu fiha ala hasabi amali, kwa maana ya kwamba Allah atamuingiza peponi na daraja yake itakuwa hapo peponi ni kwa kiasi ile amali yake. Kwa hiyo adkhalahu Allahu ta'ala ala ma kana min al-amal, atamuingiza yeye Allah katika pepo juu ya ile hali aliyokuwa nayo katika amali. Akhrajahu, hadithi hiyo ameipokea maimamu wawili. Kwa hiyo katika munasaba wa hadithi hii ndani yake kuna fadhila vile vile za tauhid, na ni tauhidi ni sababu ya mtu kuingia peponi na kusamehewa madhambi. Kwa hiyo faida inaonyesha saatu fadlillahi wa ihsanihi subhanahu, ukunjufu wa fadhila za Allah na ihsani yake kwa waja wake. Kadhalika haitakiwi watu kufanya ifrat wala tafrid fi haqi al-anbiya'i was-salihin, yani kuvuka mpaka, wala pia haitakiwi kuzembea katika haki ya mitume na watu wema. Tusikanushe fadhila zao, lakini pia tusifanye ghuluu kwa wao tukavuka mipaka kama wanavyofanya baadhi ya wajinga. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba wenye kufanya maasi katika watu wa tauhid hawatakaa milele motoni. Anna usata almuwahhidin la yukhalladuna fi an-nar. Mtu aweza akawa ni mtu wa tauhid akawa asi, ikawa ni sababu ya kuingia katika moto, waliyadhu billah, lakini kwa sababu ya tauhid hatakaa motoni milele. Kwa hiyo hadithi hii ukiitazama utaona inazunguka katika jambo la fadhila ya tauhid kama alivyoichagua shekhe kwa munasaba wa mlango huu. Hadithi imepokewa kutoka kwa Ubada bin Samit, na Ubada bin Samit jina lake anaitwa Ubada bin Samit ibn Qais al-Ansari. Yeye ni Mukhazraj, yeye ni Mukhazraj, ahadu nuqabai badriyun mashhur, katika wale nuqaba 12 waliohudhuria katika Aqaba kule Makka kwa ajili ya kuingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kumhamisha Mtume ahamie Madina, na kwamba wao watamhami na watamlinda. Yeye alikuwepo pia Ubada bin Samit, na pia alihudhuria vita vya Badri. Amefariki mwaka 34 akiwa na umri wa miaka 72. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema tena, walahuma, na wana wao Bukhari na Muslim, hadithi nyingine, fi hadithi Itbana, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Itbana ibn Malik ibn Amr ibn al-Ajlan al-Ansari min Bani Salim ibn Auf, صحابي مشهور مات في خلافة معاوية رضي الله عنه. Asema fa inna Allah harrama ala an-nar, Man qala la ilaha illa Allah, hakika Allah ameharamisha juu ya moto kwa mtu anayesema la ilaha illa Allah. Fa inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah ameuharamisha moto man qala, kwa yule mwenye kusema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, anayesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa anatafuta kwa hiyo la ilaha illa Allah wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokitafuta ni thawabu, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, hataki jambo jingine lolote, anafanya kwa ikhlas, ndio maana yake, anafanya amali yake kwa ikhlas lillahi rabbil alamin. Mtu huyu itakuwa ni haramu kwake yeye kuingia motoni. Hadithi zina ufafanuzi mrefu, lakini sisi tutosheke na haya ambayo tumeyataja, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari hii ambayo ni muakkidan anna man talaffadha bi kalimati la ilaha illa Allah qasidan ma tadullu alayhi min al-ikhlas, atakayesema, atakayetamka tamko la la ilaha illa Allah hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kile kinachofahamisha linalofahamisha tamko hili katika ikhlas wa nafi shirk, na kukanusha shirki, amilan bidhalika dhahiran wa batina, akayafanyia kazi hali ya kuwa ni mwenye kulifanyia kazi hilo kwa dhahir na kwa batin, kwa dhahiri na kwa siri. Wa mata ala tilka alhal, na akafa katika hali hiyo, lam tamassahu annaru yawm alqiyama, mtu huyu moto hautamgusa siku ya kiyama. Kwa sababu mtu anaweza akawa anasema la ilaha illa Allah, lakini hajakamilisha masharti yake. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah na nguzo zake muhimu, masharti yake ni al-ikhlas. Uiseme hiyo la ilaha illa Allah mukhlisan lahu ad-din, usiseme kwa riya. Lakini pia katika masharti yake ni al-ilmu, kujua maana yake, si kusema tu maana yake ni hujui. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki waliitamka la ilaha illa Allah, lakini haikuwasaidia kwa sababu hawakuisema kwa ikhlas. Hawakuisema kwa ikhlas. Makusudio nini? Makusudio dunia, pengine ajikinga nayo tu, au anafanya mtu kinachoivunja hiyo kalima ya tauhid, anasema la ilaha illa Allah huku anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haitamsaidia, hii haitamsaidia. Kwa hiyo lazima utimize masharti ya la ilaha illa Allah na uepuke na vile vichanguzi vya la ilaha illa Allah. Kinyume cha hivyo haitakusaidia. Na ndio maana hadithi zimekuja nyingi tofauti tofauti zimetaja matamko haya. Haikusema tu man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, utakuta yabtaghi bidhalika wajha Allah, na mfano wa maneno kama haya ambayo tutayaona katika kitabu hiki na mengine yako nje ya kitabu hiki. Kisha anasema wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na imepokewa vile vile kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Musa ya Rabb allimni shay'an adhkuruk wa ad'uka bih. Musa alisema, Musa nabiyullah wa kalimuhu. Musa anayekusudiwa hapa ni yule mtume wa Allah ambaye alikuwa ni rasul kwa Bani Israila. Rasul ametumwa akapelekwa akatumwa kwa Firaun, amlingania Firaun na watu wake waache kumkufuru Allah na kumshirikisha na kudai uungu na kuwalingania wana wa Israeli, pia awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke katika ardhi takatifu, baada ya kuwa wameishi Misri ugenini kwa miaka mingi. Kwa hiyo Musa huyu alayhi salatu wassalam alimwambia Mola wake Allah, ya Rabbi, ewe Allah, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, nifundishe kitu ambacho nitakuomba na nitakudhukuru na nitakuomba kwa kitu hicho.
Nifundishe jambo ambalo au neno ambalo nitakuwa nalitumia kukuomba na kukudhukuru, kukutaja wewe. Qal, akasema Allah, qul ya Musa la ilaha illa Allah. Ewe Musa, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo unaweza kulitumia kwa ajili ya kuniomba na kunidhukuru ni hili la ilaha illa Allah, litumie neno hili. Qala ya rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, akasema ewe Mola wangu, waja wako wote wanalisema hili, watu wote wanalijua neno hili, wanalisema, mimi nataka neno la kipekee yangu. Kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote wanalisema neno hili. Qala ya Musa law anna as-samawati as-sab', akasema Allah, ewe Musa, lau kwamba mbingu saba, waamiruhunna ghairi, na wenye kuziimarisha hizo mbingu saba asiyekuwa mimi. Waamiruhun yani man fi samawati ghairu Allah ta'ala, wale walioko juu mbinguni huko asiyekuwa Allah azza wa jalla, wote hao, lau kwamba watu wote walioko mbinguni, viumbe vyote vilivyokuwa mbinguni vyenye kuimarisha hizo mbingu, wal ardhina sab', na ardhi saba, vitu vyote hivyo fi kifatin, vingekuwa katika upande mmoja wa mizani. Fi kifatin, vingekuwa katika upande mmoja wa mizani, vitu vyote. Ay law wudi'at hadhihi almakhluqat fi kifatin min kifatay almizan, viumbe vyote hivi vingeliwekwa katika upande mmoja katika pande zile mbili za mizani. Kisha akasema wala ilaha illa Allah fi kifa, na ikawa la ilaha illa Allah katika upande mwingine. Mizani si ina sahani mbili, kuna sehemu ya kuweka mawe na kuna sehemu ya kupima kama ni nafaka au kitu gani. Sasa upande mmoja wa kuweka mawe mathalan, ikawekwa mbingu, zikawekwa mbingu saba na vilivyomo ndani ya mbingu saba, na ardhi saba na vilivyomo ndani ya ardhi saba, vyote vikawekwa katika upande mmoja. La ilaha illa Allah ikawekwa katika upande mwingine. Itakuwaje? Anasema hapa malat bihinna la ilaha illa Allah, ingezipondosha hizo la ilaha illa Allah, kwa maana la ilaha illa Allah ingezibinua hizo. Uzito wa la ilaha illa Allah, lau kama la ilaha illa Allah itakuwa upande mmoja na mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo katika vitu hivyo vikiwekwa upande mmoja na la ilaha illa Allah upande wa pili, vitananyuliwa, vitapinduliwa na la ilaha illa Allah kutokana na uzito wake na fadhila zake. Na la ilaha illa Allah ndio kalima ya tauhid. Kwa hiyo inaonyesha fadhila na ubora wa kalima ya tauhid. Si kitu cha mchezo, ni jambo kubwa. Idhamu fadli la ilaha illa Allah, pana ukubwa wa fadla za la ilaha illa Allah, lima tadhammanathu min at-tauhid wal ikhlas, kwa sababu ya yale ambayo yamekusanywa na neno hili katika tauhid na ikhlas. Lakini pia hadithi hii inaonyesha fadla za mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam na ile pupa yake ya kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika hadithi hii pia inatufahamisha ya kwamba ibada haziwezi kuwa ibada za kisawasawa isipokuwa ziwe kwa utaratibu aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haifai kwa mtu yeye mwenyewe kujizushia aina ya ibada. Na ndiyo maana Musa alayhi salatu wassalam akaomba kutoka kwa Mola wake amfundishe jambo la ibada, na hakukaa tu akafikiria akasema ngoja nimdhukuru hivi, maadamu nia yangu ni njema, nikisema hili nakiwa namkusudia kumdhukuru yeye basi litafaa. Hakutaka kutunga yeye mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba mbingu ziko saba, na hili zimethibitishwa na Qur'an, lakini kadhalika ardhi nazo ni saba. Hakuna lafdhi lililo wazi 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 katika Qur'an linaloonyesha kwamba ardhi ni saba zaidi ya ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Talaq pale aliposema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Allah yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi mfano wa hivyo. Kwa mithlia iko kwenye nini? Mbingu. Ardhi ni mfano wa mbingu katika nini? Kwa hiyo kila utakachokitafuta utakuta haiko mfano wake. Kwenye mada ya mbingu na ardhi ni tofauti. Asili ya kile kilichoumbiwa mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti. Muweko na mahali tofauti, mbingu iko juu, ardhi iko chini na mingineyo. Kwa hiyo kilichobaki ni katika al-adad, katika idadi, kwa sababu nasi imetaja hapa idadi ya mbingu. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun. Kwa hiyo mithlia inakuja katika idadi. Kwa hiyo hadithi hii au aya hii inaonyesha katika ishara yake kwamba ardhi nazo ziko saba, lakini sasa hadithi imekuja kutufafanulia zaidi kwamba ala, kumbe na ardhi nazo ni saba. Bali kuna hadithi nyingine pia, man dhalama min al-ardi shay'an tawaqahu min sab'i aradin au shibran, pia imekuja yeyote atakayedhulumu katika ardhi shibri moja, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda mzongazonga nayo hiyo ardhi kutokea ardhi ya saba. Wewe umedhulumu kipande cha ardhi, basi utabebeshwa mzigo wake mpaka ardhi ya saba. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Alhasil, hadithi hii ni hadithun adhim, inaonyesha fadhila za tauhid na kalima ya tauhid. Walitirmidhi, na ana al-Imamu at-Tirmidhi wa hasanahu, na amehukumu kuwa hadithi hiyo ni hasan katika jamii yake. Hadithi an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Anas anasema nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hii ni alhadithu alqudsi, anasema Allah, yabna Adam, ewe mwana wa Adam, yabna Adam, ewe mwana wa Adam. Watu wote sisi ni wana wa Adam. Ambaye huyu ni mwanadamu bwana. Mwanadamu ni kwamba ni mtoto wa Adam, kwa sababu sote tumetokana na nani? Na Adam. Wa Adam min turab, sote tumetokana na Adam, na Adam anatokana na mchanga, hatokani na nyani wala sokwe kama mnavyosoma huko maskuli, mkadanganywa na mkaharibiwa akili zenu kwamba asili ya mwanadamu ni sokwe. Huku ni kumkufuru Allah na kumchezea yeye. Mwanadamu hatokani na sokwe. Oh, masokwe miaka milioni 14 iliyopita yale masokwe ilikuwa yamekwenda kidogo kidogo kwa ile athari ya kusimama simama kuchuma majani na kuchungulia chungulia kwenye vichaka kuangalia maadui mpaka nyonga zao zikanyooka wakaweza kutembea. Kwa hiyo kidogo kidogo wakawa wanakwenda mkia wapungua mpaka ukakatika. Kwa hiyo ndio akabadilika akawa mwanadamu. Hawa akili zao zinawaambia ya kwamba tofauti baina ya hayawani na mwanadamu ni kule kutembea. Lakini kwanza kabla ya kwenda huko, ukisoma tauhidi, swali dogo utawauliza, hao nyani waliokuwa huko mwituni wameisha? Hayo masoko yameisha? Je, ulishasikia kuna jumhuri ya manyani waliobadilika kuwa binadamu? Mbona hao waliobakia hawabadiliki? Hamjanielewa. Kama wale walibadilika baada ya muda mrefu wakawa binadamu, mbona masoko waliobakia hawabadiliki? Au ulisikia kwamba kuna kabila jingine jipya limekuja hapa duniani katika msitu wa Amazon, hilo lilikuwa nayo limasokwe, sasa limebadilika limekuwa binadamu baada ya kupita muda mrefu? Au ulishasikia habari hizo? Ni kuonyesha kwamba akili zao wameshindwa, ile sayansi yao ya uongo ndio iliwadanganya, ambayo kuwasomesha watu maskuli, inapingana na tauhid na mafunzo ya Uislamu. Siku hizi wamepunguza, hawasemi moja kwa moja. Kwa hiyo ukisoma kuna maswali, kuna kama kuna nadharia tofauti, kuna nadharia ya kisayansi na nadharia ya kidini, sio ya kiimani na nini.
Watakulikhafifisha ile jambo. Ondoeni mambo haya kipuuzi, hayana faida, ni mambo ya uongo. Kwa hiyo asili ya wanadamu ni nani? Ni Adam. Na Adam Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahu biyadihi, amemuumba kwa mkono wake. Na ameumba manyani, ameumba masokwe, ameumba mbwa, nguruwe, na hata siku moja utasikia kwamba mbwa amekwenda mpaka amebadilika amekuwa simba. Kila kimoja kimeumbwa katika ndani ya mpaka wake. Sasa kama ikiwa shida ni kutembea, kwamba wale walianza kutembea kwa baada ya muda kidogo kidogo wakatembea, lakini sasa watoa wapi fikra na akili? Kuna kitu kikubwa kabisa, nayo ni ile akili aliyonayo mwanadamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa na maarifa. Lakini pia kuna an-nutq, allamahu al-bayan, akamfundisha kusema, ikawa anaweza kuabir yaliyomo ndani ya nafsi yake, si kuiga, kwa sababu hata kasuku asema, lakini kwa kuiga hawezi kuyaelezea yaliyomo ndani ya mtima wake, yaliyomo ndani ya moyo, kwamba mimi bwana leo nasikia njaa. Kasuku hata wewe mwerevu vipi azisema hivi. Hivyo hivyo nyani na masokwe, lakini mwanadamu Allah amemuumbia kitu hicho. Sawa, tumetoka katika darasa kidogo, lakini yabna Adam, ewe mwana wa Adam, ukilazimisha basi wewe na ukoo wenu nyote masokwe, sisi hatumo, sitaki kutulazimisha sisi, kubalini nyinyi, sisi hatumo, hatutaki usokwe, eh? Yabna Adam, ewe mwana Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ulinijia mimi na ujazo wa ardhi kwa makosa, makosa yako uliyofanya imejaa dunia nzima. Umekuja siku ya kiyama una madhambi ya kila aina yamejaa ardhi yote. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hunishirikishi mimi na kitu chochote, hufanyi shirki, hujawahi kufanya shirki. La ataituka biqurabiha maghfiratan, basi mimi nitakujilia wewe kwa ujazo wa hiyo ardhi kwa msamaha, nitakusamehe kama vile ulivyoleta makosa, ardhi imejaa, na mimi nitakupa msamaha kwa kujaa kwa ardhi. Ardhi imejaa msamaha. Kwa hiyo haya yatafuta yale. Nini kilichosababisha? Ni ile tauhid na kuwa wewe hukujiingiza katika shirki billah. Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila ya tauhid na kile ambacho athari inayopatikana ya kufuta madhambi. At-tauhid yamhu wa yukaffiru adh-dhunuba. Kwa hadithi imepokewa kutoka kwa Anas, na Anas ibn Malik ibn an-Nadri al-Ansari, pia yeye ni Mukhazraji, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua kijana huyu, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, ewe Allah mkithirishie huyu bwana mali yake na watoto wake na muingize katika pepo. Anas alikuwa tajiri na Allah akamruzuku watoto wengi, mpaka anaondoka duniani ana watoto na wajukuu zaidi ya 100. Na ilitokea tauni katika wakati fulani, wakafa katika watoto wake karibu 30, lakini bado wapo wengi. Lakini pia muingize katika aljanna. Alifariki mwaka 92 Hijiria akiwa amevuka miaka 100. Inasemekana 92, ingesema 93, akiwa amevuka miaka 100. Naam.